Ayoma TV, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinatoka hapa katika uwanja wa CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya, tayari kwa kuhitimisha baada ya kuhitimisha mchezo wao dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison. Sasa wanaanza safari ya kuhakikisha kuona namna gani ambavyo wanakwenda mchezo mwingine, maandalizi mchezo mwingine baina yao dhidi ya kikosi cha Namungo taraji kuchezwa siku ya tarehe 25 mwezi huu wa Oktoba. Ni namna ambavyo mnyama Simba alama tatu alizozipata katika uwanja huu wa CCM Sokoine inaonyesha ishara ya jinsi gani, namna gani ambavyo wanahitaji zaidi alama kuelekea kwenye mbio zile za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hakuna muda wa kupoteza kulingana na mazingira ya ratiba jinsi ilivyo, na mechi tarehe 25 na mechi tarehe 29, na baada ya hapo wana mechi tarehe 1 mwezi Novemba baina yao na kikosi cha Mashujaa. Leonel Christian Ateba bila shaka leo hatoisahau. Ni moja ya siku ambayo amekutana na upinzani mkubwa kweli kweli na upinzani mgumu, lakini ndio mpira ulivyo. Walinzi mara zote hawakubali na hawawezi kukubali mshambuliaji afunge kirahisi. Hivi ndivyo ambavyo ishara inaonyesha kwamba lazima mpira wa miguu uwe kwenye mazingira ya namna hiyo. Hii ni ligi kuu soka Tanzania bara ambayo kimsingi lazima kila mmoja atafute alama ambazo anazihitaji zaidi kuelekea kujiimarisha. Kama unasaka ubingwa basi upate ubingwa, lakini kama unatafuta walau kutulia basi utulie ukiwa salama katika ligi kuu soka Tanzania bara na mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Hakuna muda wa kupoteza. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinakamilisha majukumu yake kuona namna gani mambo jinsi yalivyo kuelekea kwenye mchezo unaofuata, lakini baada ya kuhitimisha ushindi wa goli 1-0 na alama tatu pamoja na tuzo ya man of the match hapa katika dimba la CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya. Na namna hii inaonyesha jinsi gani ambavyo mashabiki wa Simba baada ya mechi mbili zilizopita kupata matokeo ya ushindi, leo wanaonyesha ishara gani ambayo kimsingi ni furaha ambao waliipoteza baada mchezo dhidi ya Coastal Union, baadaye mchezo dhidi ya Young Africans, hatimaye wamepata ushindi mwingine, amepata matokeo ya ushindi katika mchezo wa hivi leo. Simba Sports Club, mabingwa wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara, hivi ndivyo ambavyo wanaondoka hapa katika dimba hili la CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya. Shabiki bwana huyo ni mfupi, wanamuita Mutale shabiki huyo. Mashabiki wachezaji wanamuita Mutale bwana. Wanamtania shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba huyo, wanamuita Mutale. Cheki unaona, anamuita njoo upige picha bwana. Njoo upige picha. Ameruhusiwa kuingia shabiki, wachezaji Aishi Salum Manula ndiye kiongozi, amemruhusu aingie kwamba njoo bwana tupige picha. Wenyewe wanamuita Mutale. Bila shaka kulingana na kimo chake alichokuwa nacho inakwenda sambamba na mchezaji Budo Joshua Mutale. Na hivi ndivyo ambavyo msafara wa kikosi cha Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba unavyoondoka hapa katika uwanja wa CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya.
Azam,